Habari, mambo vipi? Naitwa Dr. Constancia Kilawe aka Dr. Connie, ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Leo nataka nikueleze sababu za kutokwa usaha masikioni. Usiache kufollow na kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube username Dr. Connie 2. Kule utakuta masomo juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo. Pia unaweza ukachat nami kwa WhatsApp kupitia namba 0718 812 108. Kutokwa usaha masikioni au uchafu masikioni au majimaji meupe kitaalam hujulikana kama otorrhea, na kuna sababu zinazoweza kusababisha otorrhea ambazo leo nataka tuzijadili ili upate elimu. Zipo aina mbili za kutokwa na usaha ama maji kutoka kwenye masikio. Kuna usaha ambao una rangi ya njano kabisa na ni mzito kama usaha, lakini pia yapo majimaji ambayo yanafanania usaha, yanaweza kuchirizika chini mpaka kwenye sikio na mengine yakagandia tu nje ya sikio. Nini sababu ya kutokwa na usaha au majimaji ama uchafu masikioni? Moja ya sababu ambayo ni kuu inayopelekea mtu au mtoto kutoka na usaha masikioni ni maambukizi. Maambukizi ya vijidudu ikiwemo bakteria au maambukizi ya sikio la katikati, sikio la nje, kulingana na aina ya maambukizi uliyopata. Lakini pia magonjwa ya mzio au magonjwa ya allergy ambayo husababisha kuvimba kwa njia ya hewa au nyuma ya pua na kusababisha kuziba kwa ule mrija unaounganisha pua na sikio, hivyo kuleta maji kutoka katika masikio ama usaha. Lakini pia vitu vilivyopo ndani ya sikio, kwa mtoto anaweza akawa ameingiza chochote ndani ya sikio ambacho kinapelekea infection katika lile eneo na kusababisha usaha utoke masikioni. Bila kusahau matatizo yoyote yanayoweza kusababisha kuziba kwa tube inayounganisha pua na masikio. Sasa nini dalili zake? Usaha au majimaji yanayotoka kama nilivyoelezea mwanzo kwa kutiririka na mpaka nje ya sikio, lakini pia maumivu au masumbufu yoyote ambayo yanatokea katika sikio kutokana na hayo maji. Dalili nyingine ni kupoteza usikivu, kwa sababu masikio yatakapotoa usaha moja kwa moja kunakuwa na muundikano wa maji ama uchafu katika njia nzima ya usikivu, hivyo mtu kusababisha kupoteza usikivu. Lakini pia homa ni moja ya dalili ambayo unaweza ukapata, kukakamaa kwa ngozi ya nje ya sikio, na upatapo moja ya dalili hizo ni vyema ukafika mapema hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu wa sikio lako. Jinsi gani unaweza kuzuia kutoka kwa usaha masikioni? Unaweza ukahifadhi masikio yako vizuri katika hali ya usafi, hasa kwa wale wanaosafisha masikio na maji, aidha wakati wa kuswali au wakati wa kuoga. Basi hakikisha baada ya hapo sikio lako linakuwa kavu. Lakini pia epuka kuingiza vitu masikioni, ikiwemo matumizi ya cotton buds ambayo hayashauriwi kitaalamu. Lakini pia tibu mzio ama allergy. Iwapo una allergy yoyote, especially allergy ya pua, tibu kwa dawa maalum ambazo zitakusaidia kuweza kufanya mrija unaounganisha masikio na pua uwe wazi wakati wote na kuzuia wewe kupata ugonjwa wa kutoka usaha masikioni. Lakini pia mtoto apate chanjo kwa wakati. Zipo chanjo mbalimbali ambazo zimeainishwa kulingana na mpango wa taifa wa chanjo, hivyo ni muhimu mtoto akapata chanjo kwa wakati. Kwa leo tutaishia hapa. Asante kwa kunisikiliza. Usiache kufuatana nami kwa ajili ya masomo mengine yanayohusu masikio, pua na koo. Asante.